Product idea number 54. Okay guys, watu wengi wanaulizia kuhusiana na biashara ya vipodozi. So what I will say, nitasema kuhusiana na insight kwenye swala la kuagiza bidhaa za cosmetic, anasema cosmetic au kuanza biashara ya vipodozi kwa wale ambao nitaanza kwa wale ambao wana mitaji midogo. So ikiwa wewe una mtaji mdogo na unafikiria kuanza biashara ya vipodozi, ninachokisuggest usiende kukimbilia kuagiza sijui labda sijui The Ordinary, sijui CeraVe, sijui yani zile brand kubwa kubwa, unaweza kununua bidhaa yani kipodozi cha mtu uanze kuuza. Yani hiyo ni kazi kwa wewe kutoboa kupitia brand ya mtu, yani kuweza kufanikiwa kwenye biashara. What I learned from this business ya cosmetic. Kwa hiyo nilichojifunza ni kwamba the good way au njia rahisi ya wewe kufanikiwa kwenye hii biashara ni mfano uchague product kama lipstick au eyelashes, ya chochote kile ambacho cha global. Endapo naongelea kwa yule mtu ambaye mwenye mtaji kama shilingi 500,000 ambaye anafikiria kuanza biashara yake. So unaweza customize labda lipstick kwa hiyo bei yako ya shilingi laki, kwa huo mtaji wako 500,000, ukanunua ukaagiza pisi 100, 200, kwa sababu zinauzwa ni like 0 point something dollar. Kwa hiyo ni pesa ndogo kununua ile na ukacustomize, ukaja na logo yako, ukaanza kuweza kuibrand lipstick yako, ukatengeneza content uwezavyo watu waipende. The good thing ni kwamba unaweza ukaagiza sample moja, mbili, tatu, ukazitest, ukiona ni nzuri ndio unaweza kuoda sasa hiyo bunch labda pisi 100 ukaanza kuuza hivyo, ndio utaweza kukuza mtaji. But ukisema kwamba uanze kupost kwa Instagram products kama like CeraVe, sijui whatever product yoyote ile ambayo ni brand kubwa inajulikana, The Ordinary, ile product inapatikana Kariakoo tena sana sana, na unakuta kule kwa bei nafuu sana. Unaweza ukaiangalia kwa maisha ukuta inauza tu dola 50, dola 100, but when you go to Kariakoo unakuta inauza shilingi 30,000, 20,000. Kwa hiyo you see, kwa hiyo ni kazi wewe kucompete na lile soko. Kwa hiyo cha msingi kwa ambao unafikiria kuanza biashara, tafuta ukiwa na mtaji, mtafuta product ambayo unaweza ukaicustomize lipstick, sijui mambo ya vile vifaa vya makeup, I don't know well, sijui vizuri, anza kuuza kwanza hizo product zitumie, manake the good thing kwenye swala la cosmetic ni biashara ambayo ina hela, kwa sababu watu wengi tunapenda kujiremba. Mimi tu ndio nimekaa kushoto, kwa hiyo sijui kujiremba. Kwa hiyo ukishaanza hivi ndivyo unaweza kufanikiwa. Other option ni ile kusema kwamba labda ukanunue ukatengeneze, kama una mtaji mzuri, tengeneza brand yako mwenyewe. Unaweza ukaangalia sasa, ukaanza kutest vipodozi vya watu. Mfano mimi juzi nimeagiza hiyo nini wale that Dr. Rashel, I don't know, nilikuwa nataka tuone product yake inafanya vipi. Kwa hiyo ninaitest niangalie inanikubali vipi. Then from there yani unatafuta tu kiwanda hapo cha China kinakutengeneza product yoyote ile ambayo unaona inapendwa na watu, alafu una test ukiona inakupenda, then record your feedback. Mfano mimi hapa nitakuonesha my before picture here and after this time, uone iko vipi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni rahisi kutengeneza unaweza vipi ukakuza sasa baada ya kuona kwamba like hii product ni nzuri, then from there unaweza kabisa hicho kiwanda kutengenezea kitu kama hicho, kutengenezea logo yako, but you need to have, maana watataka minimum order ni piece kama 1,000. So you see ni kama mtaji kidogo kubwa kubwa hivi, but you can handle that, I believe that kama una mtaji mzuri. Kwa hiyo mimi nachofikiri ni kwamba ili uweze kufanikiwa na biashara ya vipodozi, chagua product moja kama hivyo, kwa mtaji wako 500,000, tafuta kitu ambacho utakitumia kwanza kikuzie mtaji. From there unatengeneza mafuta, kwa mfano kama hapa ni ya coconut oil, unatengeneza full set hiyo kwa bei nafuu kabisa. So I hope kwamba umeweza kuelewa ni namna gani ambavyo unaweza ukaanza. So tafuta kiwanda ambacho kinaweza kutengeneza product yako, anza kuagiza product, test product, tuoneshe before and after how your product is doing and watu watanunua kwa namna hiyo, but you need to start small. Lazima uanzie hapo. Kwa biashara ya vipodozi ni nzuri but and ni nzuri sana and of course guys, hapa sijatumia filter, but this is how my skin starts glowing. Hapa no filter. No filter, no filter, no filter, no filter, no filter, no filter. Kwa hiyo kitu ambacho kinanisumbua this time ni this one. Hivi, no filter, no filter, yes. Kwa hiyo kitu ambavyo kinanisumbua kwa this time ni hivyo hapo, but nitapiga picha ya iPhone kawaida, kwa mtaona pia. Kwa hivyo nafikiri umeelewa ni namna gani unaweza kuanza biashara yako ya vipodozi. And kama una maswali unaweza comment below, au nakukaribisha pia sana kwenye grupu langu la WhatsApp. Jamani, we can't guarantee, hatuwezi kuguarantee maisha yetu ya Instagram hapa au TikTok, so ni muhimu kwa kwenye grupu letu ili kupata namba zetu, tukawa pamoja kwenye swala zima la kuagiza bidhaa. So follow me for more and bye bye for now.